Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 13 mwezi wa 8, wazo letu: unapotaka kuwa mkubwa, kuwa tayari kuwa mdogo. Unapotaka kuwa mkubwa, kuwa tayari kuwa mdogo. Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 18 mstari wa 4. Basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyu ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Ndugu msikilizaji, kuna mbuzi wawili waliokutana kwenye njia nyembamba kilimani. Upande mmoja palikuwepo na mteremko mkali, upande wa pili palikuwepo ziwa lenye kina kirefu. Wasingerudi nyuma, hapakuwepo namna ya kugeuka. Mbuzi mmoja alilala chini, mwingine akamkanyaga na kupita. Huo ni unyenyekevu. Ndugu msikilizaji, ilimchukua Musa miaka 40 akifikiria kuwa yeye ni mtu muhimu. Ilimchukua miaka 40 nyuma ya jangwa akitambua kuwa yeye si wa muhimu. Hatimaye ilimchukua miaka 40 akijifunza ambacho Mungu anaweza kufanya pamoja na mtu ambaye si muhimu. Ndugu msikilizaji, Mtakatifu Augustino wa Hippo, Afrika Kaskazini, alikuwa na haya ya kusema: Mungu ni mwenye uwezo wa juu kabisa. Jinyenyekeze atakushukia, lakini ukijikuza atakukimbia. Kuwa kama mtoto ni kuwa msikivu, mnyenyekevu na mwenye kufundishika. Yule anayejifanya mwenyewe mdogo katika ulimwengu huu kwa ajili ya Torati atakuwa mkubwa katika ulimwengu ujao. Yule anayejifanya mtumwa katika ulimwengu huu kwa ajili ya Torati atakuwa huru katika ulimwengu ujao. Haya ni maneno kutoka vyanzo vya Kirabi. Zipo faida nyingine za unyenyekevu. Kufunuliwa siri za Mungu ni faida ya unyenyekevu. Tunasoma katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 3 mstari wa 19. Wengi hujitukuza na kujiona bora, lakini siri za Mungu hufunuliwa kwa wanyenyekevu. Kupata neema ni faida ya unyenyekevu. Tunasoma katika waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya 5 mstari wa 5. Mungu huwapinga wenye majivuno, lakini huwajalia neema wanyenyekevu. Kuinuliwa ni faida ya unyenyekevu. Tunasoma katika waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya 5 mstari wa 6. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa enzi wa Mungu ili awainue wakati ufaao. Ndugu msikilizaji, tutafakari, tujioji. Ni zipi faida za unyenyekevu? Namna gani mtoto anakuwa mfano wa kuigwa unyenyekevu? Mfano wa mbuzi wawili waliokutana kwenye njia nyembamba unakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Yesu mnyenyekevu wa moyo, utusaidie mioyo yetu ifanane na moyo wako. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niye kuletea tafakari unapotaka kuwa mkubwa, kuwa tayari kuwa mdogo. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba. Unaweza kusikiliza Radio Mbiu popote ulipo kupitia internet www.radiombiu.co.tz na kufuata kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la Radio Mbiu. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.